Ebana, siku kadhaa zimepita baada ya kundi la Rostam linaloundwa na wasanii Roma na Stamina waachie wimbo wao mpya unaojulikana kwa jina la Parapanda. So Roma na Stamina wameachia audio ya wimbo wa Parapanda na kuonekana kufanya vizuri katika chat za radio station mbalimbali nchini Tanzania. Hiyo inatokana na idea ya wimbo wenyewe. Kama haujapata nafasi ya kuusikiliza wimbo huo, ni kuwa Roma na Stamina kwenye wimbo huo kila mmoja kavaa uhusika wake, ambapo Roma amevaa uhusika kama hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Stamina amevaa uhusika kama waziri mstaafu marehemu Mzee Kingunge Ngombale Mwiru. So katika wimbo huo Roma ambaye ameact kama Nyerere alikuwa anamuuliza Stamina ambaye ameact kama Kingunge mambo yanayoendelea duniani baada ya wao wote kwa sasa kuwa ni marehemu. Baada ya wimbo huo kutoka Baraza la Sanaa la Taifa, yani BASATA, limewata wasanii hao na kuhoji kuhusiana na wimbo huo na kusema kuwa utafungiwa. Roma ameonyeshwa kama kutoridhika na hilo na ameamua kutumia ukurasa wake wa Twitter kuandika hivi: BASATA mnaua, cha kwanza sanaa, cha pili ubunifu, cha tatu vipaji siichukii. Hii ni tasnia ila nauchukia mfumo. Hivi wimbo wa Parapanda una matatizo gani? Hebu nisaidie wewe Mtanzania mwenzangu. Na hicho ndicho ambacho Roma amekiandika kupitia ukurasa wake wa Twitter. Na wewe kama ni mmoja wa wale watu ambao wamesikiliza wimbo huo wa Parapanda, unaweza ukadrop comment yako hapo chini kuhusiana na hilo. Kwa more stories na updates kama hizi, usiache tu kukaa karibia na social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo. Lakini ili kuwa mtu wa kwanza kupata stories kama hizi, usiache tu kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo. This is Ayo TV Entertainment and of course my name is Bina Kasembo.